Ngoja, kwanza utampigia Ruto kura next year?
Siwezi.
Hautamsupport?
Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini?
Si imetusaidia SHA.
Eh?
Si imetusaidia SHA.
Tutarudia makosa ambaye tumefanya nchi hii.
Tutakulima.
Ai. Ai.
Heri Uhuru mara 100.
Bwana wewe ni kama umesahau.
Heri Uhuru mara 100.
Ah, sasa enda ongelea huko.
Take me where you want to take me.
Utamsupport nani kama presidential candidate next year?
Matiang'i hapa.
Matiang'i.
Eh.
Rais wa zamani.
Eh?
Ungestaafu vizuri tu.
Ashindwe na shetani mshenzi.
Amestaafu bana, anafaa kuachana na siasa apumzike.
Lakini kustaafu sio kuchoka.
Ehe. Are you sure?
Hata wengine wanastaafu wazee ndio nguvu inaongezeka.
Bwana Rais.
Eh?
Hebu angalia hii video. Kwani hukumuogopa?
Hapana.
Yaani mpaka ukawaambia leave him alone.
Huyo kijana wachana naye, nitamshughulikia baadaye.
Never.
Huyo kijana hana shida.
Sasa mbona akujie hivyo?
Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs.
Oh, yule mwenye alivalue kila opportunity
kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze.
Yenyewe. Na kama ni hivyo, hey, basi vijana wanajituma sana huku nje.
Huyo ni kijana mzuri. Yeye anatafuta pia bahati yake.
Anyway, huyo kijana anaweza kuwa alipata kitu alikuwa anatafuta. Lakini sasa si hii inaonyesha weakness ndani ya security ya Kenya?
Sijui.
Ati hujui?
Si ndio?
Are you serious?
Yes. Jesus.
If you don't know Bwana Rais, then are we safe as a country?
The problem of the security of William Ruto is that he has a CS Interior who is naive, childish and juvenile. In the inner circles of the ministry, I am told he is called the Minister for Entertainment.
Yaani waziri wa sherehe.
Waziri wa sherehe.
Gachagua bwana, let me hope this is not politics.
Security chiefs are telling me he is not available to be briefed on the security of the country. And when he is available, he does not comprehend security briefs. He is known for party after party. He is too excited by the position. He is partying the whole night. And security chiefs cannot reach him. And when they do reach him, he is unable to comprehend the security briefs.
yes,
Man Riggy G, mtu alikupea hizi information, haufeel anaweza kuwa anadanganya?
It is true. Anaongea ukweli.
Wewe ulijua aje ni ukweli?
We know each other.
How do you know each other?
Most of them were guarding me. The president and the president are guarded by the same unit.
Okay. And are they really bothered with the security of the president?
Why they are not bothered with the security of the president?
So what can be the cause? Are they not motivated maybe?
They are very demoralized and very unhappy people.
What do you mean by that?
They are allocated the duty to guard millions of shillings being brought to State House to bribe voters. They guard millions of shillings every day.
Jesus! What did you say?
They see the president bribing people with millions every day.
Don't say that.
Yet they have no money in their pocket. They have not been paid. They are the ones who supervise money being offloaded from trucks in sacks to State House. They really don't care. They have not been paid their allowances.
Kama ni hivyo, are we safe?
That's the question we are asking.
I thank God for Uhuru.
Mlevi.
Hata kama ulisema ni mlevi, heri Uhuru mara 100.
Bwana wewe ni kama umesahau.
Heri Uhuru mara 100.
Ah, sasa enda ongelea huko.
Take me where you want to take me.
Kwani alifanya nini?
Uhuru Kenyatta, God bless you kwa kusaidia kanisa ya Winners ilikuwa inabomolewa ati kuna barabara.
Okay, one message to him.
President X, hiyo tu kusaidia hiyo kanisa ikae hapo, siku moja Mungu atakukumbuka tu.
Na si Uhuru mwenyewe huwa mnamchamba.
Wanasema ati naingilia siasa.
Lakini si uachane tu na siasa upumzike.
Hiyo siwezi.
Hebu mwanzo sikia huyu SG wa UDA.
Tunataka kumwambia Rais William Samoei Ruto, wale walitangulia kabla yako wakiongozwa na wale walioanzisha hili taifa la Kenya,
Maprezo sasa, akina Kenyatta, Moi, Kibaki.
badala ya kutuita sisi wavuvi wakatuita wavivu.
Hiyo ni ukweli.
Wow, very interesting.
Okay, what's your point?
Wakasema sisi ni watu wa kuongojea nazi kuanguka. Wale waliotuchukulia mashamba Kwale, wale waliotuchukulia mashamba huku katika maeneo ya pwani yote, wale waliotudhulumu hawataweza tena kurudi katika uongozi wa Kenya, either directly or indirectly.
Mnajua mimi ni mstaafu, lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho. Mimi pia nitakuingiza.
Allah, Allah, Allah.
Hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi la.
God have mercy upon us.
Yeah, tuheshimiane, tuheshimiane.
Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya.
Bwana Uhunye, si wajibu hao watu.
Mimi sitawajibu, na wajibu ndio nifaidike na nini?
Ama huo ni ukweli amesema?
Hayapo.
Ongoja kwanza, utampigia Ruto kura next year?
Siwezi.
Hautamsupport?
Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini?
Si imetusaidia SHA, si imetusaidia SHA.
Eh? Tutarudia makosa ambaye tumefanya nchi hii.
Tutakulima.
Ai. Ai, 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 ai. Sasa mkuje muambiwe siasa ingine ya ukabila itawaletea nini isipokuwa shida?
Na tukimpigia we.
Musikubali.
Na sasa unadhani aim yao ni gani kukuingilia wewe?
Siasa ya mgawanyiko. Na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi.
Sasa wataogopa aje na leader wao pia ako hivyo?
Hii siyo mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kuleta vurugu.
Yes, kwanza nimeona huko X mtu anasema ati two term lazima ama tufanye anniversary ya 207. Just imagine.
Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea,
Cha kushangaza hakuna mtu amekuwa arrested hata mmoja.
na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema.
So what's your advice to them?
Nawaomba viongozi wa serikali, naomba viongozi wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee.
Bana, wakipewa mic at least wasiropokwe.
Period.
Alafu before tuendelee, before nisahau, utamsupport nani kama presidential candidate next year?
Matiang'i hapa.
Matiang'i.
Rais wa zamani ungestaafu vizuri tu.
Ashindwe na shetani mshenzi.
Amestaafu bana, anafaa kuachana na siasa apumzike.
Lakini kustaafu sio kuchoka.
Ehe. Are you sure?
Hata wengine wanastaafu wazee ndio nguvu inaongezeka.
Ungestaafu vizuri tu kama Kibaki tu.
Pastors umempongeza tu saa hii.
Shut up.
Okay, basi ongea tu.
Ungestaafu vizuri tu kama Kibaki tu.
Meaning?
Usisupport mtu yoyote.
Si ni haki yake hiyo?
Malaya wewe.
Mi mambo yenyu siingili, ongelesheni mumalizane.
Hata mmenikasirisha tu bure.